Kawaida tu ni kwamba uvae nguo kama ni baibui au gauni ambalo halionyeshi shepu yako kabisa, kwa hiyo iwe pana kidogo kuliko mwili wako. Umuhimu wa kujifunika ni kujipa wewe mwenyewe heshima kwanza, kuondoa ile watu wote wanaweza kukuona ulivyo na kila maeneo ya mwili wako wanaona. Inakuwa rahisi sana watu kutokuwa na heshima na wewe au kukuita njiani. Mimi nilivyoamua kujifunika kama ninavyojifunika sasa hivi, naweza nikasema nimeona tofauti kwa watu wanavyonichukulia, hata njiani, hata sehemu zote. Kwa hiyo umuhimu wake ni kwamba wewe mwenyewe unapata yani unajiheshimu kwanza, na pia unapata heshima zaidi kwa watu, na pia unafanya kitu ambacho Mwenyezi Mungu anapenda. Nawapongeza watu ambao wanajaribu kuichukulia Ramadhani kama na umuhimu wake, kwamba wameamua wajifunike muda huo. Lakini kusema kwamba kuna tofauti Ramadhani ya jinsi unatakiwa kujifunika na kabla ya Ramadhani au siku ambayo sio Ramadhani, hapana, ni kitu hicho hicho. Ramadhani na nje ya Ramadhani kwenye kujifunika ni vile vile, umuhimu wake upo vile vile. Lakini pia sitaki kusema ni washushe watu ambao wanajaribu at least muda wa Ramadhani kujifunika. Ni vizuri wanajaribu, ni vizuri kwamba wanaichukulia kwamba Ramadhani, hata kama na shida zangu nje ya Ramadhani, siwezi nikafanya hizo shida zije kwenye mwezi mtukufu.
Katika kipindi hichi cha mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, kunakuwa kuna ongezeko kubwa la watu ambao wanapenda kuvaa mavazi haya ya Kiislamu kama vile ni kanzu, na wengi wao hupenda kuchukua mavazi hayo kwa ajili ya ibada ya tarawih. Mwingine anapenda tu mwezi huu abadilike kabisa, kwa sababu kuna watu ambao wanachukua likizo kwa ajili ya kufanya ibada. So mtu anapenda muda wote katika kipindi cha mwezi huu aonekane akiwa amevaa katika vazi la kanzu.
Thawabu zote zitakazofanyika muda wa Ramadhani ni zaidi kuliko kawaida. Yaani vyote kuna tofauti sasa mara ngapi zaidi, lakini ni zaidi kuliko siku ya kawaida.